Moja ya swali ambayo unaweza ukawa unajiuliza ni kwamba je, hizi changamoto za afya ya akili kama vile depression, je, ongezeko ni la kweli ama tumekuwa wazuri tu kwenye kuyatambua matatizo? Tukiongelea ongezeko la haya magonjwa ya akili kama depression na mengine mengi, zipo sababu mbalimbali ambazo zimechangia kiukweli kuonekana kwa ongezeko lake. Sababu mojawapo ni uelimishwaji mkubwa kuhusiana na swala zima la afya ya akili na nini kitatokea endapo ikienda ndivyo sivyo. Kwa hiyo uelimishwaji mkubwa umechangia pia watu kuanza kuelewa afya ya akili ni nini na nini kitatokea ikienda vibaya. Na sababu nyingine ni kupungua kwa unyanyapaa ama stigma. Miaka mingi iliyopita na bado hata sasa hivi kuna stigma kuhusiana na changamoto mbalimbali kama depression na zinginezo nyingi, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda unyanyapaa unazidi kupungua, na kinachoonekana ni kwamba watu kidogo siku hizi wana utayari wa kujionyesha hata pale wanapokuwa na changamoto. Na sababu ya tatu ni kuimarishwa kwa diagnostic criteria. Kwenye psychiatry kuna kitabu kinaitwa DSM ambacho ndo kinachotumika ndo kama mwongozo wa kutambua huyu mtu ana ugonjwa fulani na huyu ana ugonjwa fulani. Imezidi kuwa improved mwaka kwa mwaka, kila mara kinakuwa improved. Kwa hiyo imechangia pia diagnostic criteria kuongezeka na imesaidia sana kwenye kutambua vizuri sana changamoto mbalimbali za afya ya akili. Na sababu ya mwisho ni ongezeko halisi la matatizo yenyewe. Ongezeko halisi naongelea kwamba fakta tatu nilizozitaja hapo mwanzo zina mchango mkubwa, na pia sababu zingine ukiangalia kwamba digital world tuliopo na mambo mengi sana ambayo tunakutana nao kwenye maisha ya kila siku yanazidi kuongeza hatari ya matatizo mbalimbali.